Mpendwa mwana semina ambaye tulikuwa pamoja jana, au kama leo ni mara yako ya kwanza kushiriki katika semina hii tunayoiendesha ya siku za mwisho, nakukaribisha sana katika jina la Yesu, na ninayezungumza nawe si mwingine ni mchungaji Injinia Ray Seng'enge kutoka kanisa la TAG Dar es Salaam International Church, kanisa ambalo liko barabara ya Samora, mtaa Samora, katika jengo la kitega uchumi la shirika la bima la taifa. Tuko mahali pale na tunakukaribisha sana. Na semina yetu inahusu hasa siku za mwisho, ingawa tumeipa kichwa cha semina cha swali kwamba je, hizi ni siku za mwisho? Na nia ya kuweka kichwa hicho cha semina kama swali ni kwa sababu tunaishi katika wakati, na kila wakati kuna mambo yanayotokea na mengine huwa yanatokea na kutupa maswali. Tunajiuliza tunapoona mambo na matukio makubwa yanayotokea katika ulimwengu, je, inawezekana kwamba hizi ni dalili za siku za mwisho? Sasa semina kama hizi zinasaidia kwa sababu zinaweza zikakuhabarisha na kukuelimisha ili usije ukachukuliwa tu na kila upepo wa mafundisho, lakini uweze kujikita katika kweli ya neno la Mungu inayohusu mambo ya siku za mwisho. Siku ya jana tuliangalia hasa katika kipindi cha kwanza kile juu ya vipindi au nyakati. Tuligawa wakati kutoka mwanzo wakati wa kina Adamu walipoumbwa mpaka mwisho wa dunia hii au mwisho wa kipindi cha wanadamu katika dunia hii katika nyakati saba, na nilijaribu kuzieleza moja baada ya nyingine, na hasa kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kujaribu kuangalia historia iliyo karibu na kipindi hiki cha sita ambacho ndio kipindi tulichopo, kipindi cha neema, na ili tuweze kuona yale yaliyotabiriwa na yale ambayo yanatokea na yale hata yaliyotabiriwa katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, ili tuweze kujua tuko mahali gani katika mstari wa wakati. Jana tuliangalia vipindi, na leo nataka kwa muda huu mfupi turudi katika utabiri wa siku za mwisho kama unavyofundishwa katika Agano la Kale. Utakubaliana nami kwamba kwa ajili ya muda siwezi kupitia kipengele kwa kipengele na vile vitu vidogo vidogo. Kwa nitaangalia mambo ambayo ni makubwa yanayoweza kutuhabarisha na kutusaidia kujenga hoja ya kwamba mambo yanayozungumzwa na Biblia ni ya kweli, ni ya uhakika na yamehakikiwa na historia. Historia imethibitisha kwamba yamesemwa na yana uhakika. Katika habari za nabii zinazohusu siku za mwisho, moja ya habari ambazo ni maarufu sana, unabii ulio maarufu sana katika habari za siku za mwisho ni unabii uliotolewa na Daniel katika kitabu chake cha Danieli kinaitwa kwa jina lake, na nimesukumwa kwamba tuangalie nabii hizo za Daniel kwa ufupi ili tuweze kuona jinsi zinavyohusiana na mambo yaliyotokea katika dunia mpaka hapa tulipo. Na kwa hiyo tutajifunza kutoka kitabu cha Daniel na tutaangalia kitabu cha Daniel, mahusiano yake na siku tulizo nazo. Na katika Daniel kuna mambo mengi yaliyozungumzwa, na kwa kweli niseme kwa wakati ule Daniel alipokuwa anaona maono au anatafsiri ndoto, zilikuwa ni nyakati ambazo yeye alifanya tu kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Sisi leo tuna neema kwa sababu sio tu kwamba tuna unabii huo, lakini pia tuna vitabu vya historia vya kawaida ambavyo vinaweza tukavioanisha na unabii katika Biblia ili kuweza kuhakikisha mambo hayo. Na kwa hiyo tutaangalia unabii wa Daniel na hasa moja ya mambo ambayo yalitokea na hayakumtokea yeye moja kwa moja. Jambo hili nataka kulizungumza lilitokea kwa mfalme aliyetawala dunia kwa wakati ule akiitwa Nebukadreza.
Na yeye jambo lile lilipomtokea likamsumbua, na mwisho Mungu akamtumia Daniel kuweza kumweleza ni nini maana ya ndoto aliyokuwa ameota. Katika wakati ule wafalme walikuwa wanaongozwa na washauri, na washauri hao walikuwa ni pamoja na vijana tu au watu waliokuwa na akili waliosoma, lakini kulikuwa pia na wachawi, kulikuwa na wanajimu, kulikuwa na waganga na watu walioitwa wenye hekima. Ndio ilikuwa jopo lilikuwa linaongoza viongozi katika nyakati zile na hata katika utawala huu wa Nebukadreza. Kwa hiyo Nebukadreza alipovamia nchi ya Israel, kule pamoja na watu aliowateka na kurudi nao Kaldayo, ilikuwa ni pamoja na vijana ambao walikuwa ni wa background ya kifalme. Hawa walikuwa ni wana wa wafalme, na wakawachukua wakawaweka katika vyuo vyao, wakawasomesha kwa nia ya kuwatumia kama washauri. Na katika jopo lile kuna vijana wanne maarufu ambao tunawafahamu kwa sababu tunazo taarifa zao. Mmoja aliitwa Daniel, mwingine aliitwa Shadrach, mwingine aliitwa Meshach na mwingine Abednego. Na Daniel ndio hasa tunayemwangazia usiku huu wa leo. Hebu tuangalie jambo hili na ndoto hiyo inayoizungumza katika sura ya pili ya kitabu cha unabii wa Daniel. Katika sura hii mfalme aliota ndoto na ndoto ile ikamfadhaisha, lakini kilichokuwa kimemfadhaisha zaidi ni kwamba alipoamka asubuhi alikuwa amesahau kabisa ndoto aliyoiota. Kwa hiyo akawaita wenye hekima wakaja, na kwa sababu katika systems hizo wakati mwingine kunakuwa na matapeli tu, watu ambao wanakuwa kama wanajua mambo, lakini kwa kweli kwa ujanja. Akawaambia, sasa nataka kwanza mnieleze ndoto niliyoota, alafu ndio mnitafsirie. Jambo lile likawa gumu na lilikuwa haliwezekaniki, na wale wajanja wote walishindwa mtihani wa mwisho. Aliitwa Daniel. Na Daniel, ukisoma sura ya pili kuanzia mstari ule wa 26, Biblia inasema mfalme akajibu akamwambia Daniel aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Daniel akajibu mbele za mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa hili ndio lilikuwa neno la Daniel, hata kabla hajaanza kumweleza mfalme juu ya ndoto yake. Na kwa kuwa ndio msingi wa somo letu, nitasoma mistari mingi kidogo kwa ajili ya kuweka nguvu katika fundisho. Na sasa nataka kuangalia habari yenyewe au ndoto yenyewe, mstari wa 31 mpaka mstari wa 35, na unasema wewe e mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe lilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake, na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote.
Na hiyo ilikuwa ndiyo ndoto ya Nebukadreza. Nebukadreza akashangaa, huyu sio mwanadamu wa kawaida anayeweza kufumbua siri kama hiyo, kama vile tuliota pamoja. Maana alimueleza ndoto kama vile alikuwa anaiona. Wapendwa watu wa Mungu, ni kweli kwamba mambo haya tunapozungumza ni vema kuelewa kwamba kwanza kabisa tunazungumza habari za dunia ambaye mwenye kuibuni na mwenye kuiumba ni Mungu, na yeye ndiye aliyetuumba, na vitu vyote vitakusanyika mwisho wake kabisa sawasawa na mpango wake yeye na mapenzi yake yeye. Na kwa hiyo tunaposoma unabii ni mafunuo ya kimungu, na kama ni unabii wa siku za mwisho ni mafunuo ya kimungu yahusuyo siku za mwisho. Ni vema kujua, kwa sababu itakuwa tunapoteza muda kama nikifundisha mambo haya na ukaelewa vizuri na yasipokuwa na impact au mguso katika maisha yako. Kama haya mambo ni kweli na yatatokea, basi kila mwenye hekima atakimbia na kusikiliza habari za huyu Mungu. Daniel anamwambia Nebukadreza, yuko Mungu juu mbinguni ambaye atamfunulia mfalme juu ya hili, kwa sababu wanadamu hawawezi. Hata mimi Daniel siwezi, hata wachawi na wanajimu hawataweza. Hili jambo linamhusu Mungu mwenyewe. Kwa hiyo akamweleza ile ndoto, na mstari wa 36 mpaka 41 Daniel anatoa sasa tafsiri ya ile ndoto, na hii ni sehemu ambayo inatuhusu na ni sehemu ambayo ni interesting kwetu, kwa sababu anapotoa sasa tafsiri anatupa kuona nini kitakachotokea kwa lugha ya kwetu. Maana tunapoangalia lugha ya maumbo aliyokuwa ameiona, sasa anaitafsiri kuwa ni kitu halisi cha mambo halisi yatakayotokea, na mambo haya yanatokea toka wakati huo alipokuwa anaonyeshwa mpaka sasa. Hii sanamu au hii ndoto bado iko kazini. Mstari wa 31 anasema, hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu. Na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya uso ya hao wote. Wewe ukichwa kile cha dhahabu. Na baada ya zamani zako, yaani baada ya ufalme wako kupita, utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Anazungumza juu ya falme nne, kwamba wewe ni kichwa kile cha dhahabu. Kwa hiyo kila aina ya yale madini ilikuwa ni dola tofauti. Kamwambia dola hii ya Ukaldayo, hii ya Babeli, ndiyo wewe mfalme Nebukadreza, ndiyo kile kichwa cha dhahabu. Baada yako utakuja ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, ambao utatawala na wenyewe utakuwa ndio kama kile kifua cha fedha. Na baada ya huo utakuja mwingine ambao ndio unawakilishwa na ile shaba, na baada ya hiyo utakuja ufalme mwingine mgumu. Dola hii itakuwa ni ngumu kama chuma. Kwa hiyo ndio ile miguu ya chuma ambayo inashinda vyuma vyote. Haina ufahari kama dhahabu, lakini ina nguvu. Na anasema mstari wa 41, na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona Kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Udongo na chuma havichangamani. Kwa hiyo kutakuwa na sehemu katika miguu ile na vidole vile itakayokuwa ngumu kama chuma, na kuna sehemu nyingine zitakazokuwa laini kama udongo, lakini havitachangamana. Kwa hiyo hii unaona kwamba kutakuwa na mtawanyiko wa hizo falme. Sasa hii ndiyo picha ya zile falme nne au dola nne ambazo amezungumza. Lakini baada ya hapo kuna dola nyingine inayokuja ambayo anaifananisha kama jiwe kubwa lililotoka mlimani ambalo limeshuka, na jiwe lile halikufanywa kwa kazi ya mikono ya mwanadamu, halikuchongwa, ni kitu kimetoka juu. Anasema mstari wa 44 mpaka mstari wa 45, mistari ile miwili: na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, na watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Hakuna shaka mfalme, Mungu amekujulisha mambo yatakayokuwa, na hili jiwe litakuja litasambaratisha kila kitu, na lenyewe litasimama kama mlima mkuu, na ufalme huo utakaa milele. Kwa wale ambao ni Wakristo tunafahamu kwamba ni fundisho la Kikristo na la Biblia kwamba baada ya wakati huu tulionao Kristo atarudi tena, na yeye akija atahukumu ulimwengu na kuweka ufalme wake utakaodumu milele na milele. Kwa hiyo ndio lile jiwe ambalo limeonekana pale kwa mfalme Nebukadreza. Sasa kama nilivyosema pale mwanzo nilipokuwa naeleza utangulizi, Daniel alitabiri mambo haya, lakini sisi leo tunapotazama nyuma tunaona kwamba mambo haya yalitimia kabisa, na kwa hiyo tunayo sababu au tunayo nguvu kabisa ya kujenga hoja ya kwamba unabii huu ni thabiti, kama ambavyo tumesoma tafsiri hii ni ya hakika, au tuseme ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Tunaweza kuamini na huu unabii unaweza kutuongoza. Tupo katika kuangalia habari ya siku za mwisho, na tunaona sasa katika kitabu cha Daniel tukipewa picha kama vile mtu uliyefunguliwa dirisha ukachungulia wakati ujao, na Daniel anaona falme hizi zitakavyopita, zitapita, zitapita, na mwisho kabisa ufalme utakaotawala dunia. Dola hizo zinazotajwa si kwamba tu zilitajwa kwa sababu zitatawala dunia, lakini pia kwa sababu tukumbuke kwamba Israel ndiyo kioo cha wakati. Nikisema hivi, maana yangu ni kwamba Mungu alimuita Ibrahim ili amtumie kubariki dunia yote. Sio kwa sababu Mungu alimpendelea, hapana. Hapana, ni wanadamu kama kawaida, lakini Mungu alikuwa amewainua na wamepata shida, lakini walikuwa wamewekwa kama alama ya wakati. Na kwa hiyo tunasema watu hawa dola hizi hazikutawala tu dunia, lakini zilitawala na Israel na kuwatesa Israel. Sasa dakika hizi za mwisho nipite haraka kurejea historia ya kawaida ya dunia kama ambavyo tunaifahamu. Wakati ule wa Nebukadreza, dola ile ya Kiyunani ya Kikaldayo ilidumu ya Babeli, the Babylonian Empire ilidumu kwa miaka 70 tu, Na yeye Nebukadreza mwenyewe alitawala miaka 43, lakini utawala ule ulikuwa wa kifahari mno, utawala ulikuwa na nguvu mno, ulikuwa umejishika vizuri, na yeye Nebukadreza mwenyewe alikuwa ndio mtawala mkuu, ndio alikuwa sauti ya taifa. Na kwa hiyo unafananishwa na kichwa cha dhahabu kwa ajili ya fahari yake, utajiri wake, hekima yake, utawala wake, yani vitu vyote vilikuwa ni super. Mpendwa mtu wa Mungu, Nebukadreza alifika mahali kwa ajili ya fahari yake akadhani kwamba yeye ameisha kuwa Mungu, na Mungu akamwadhibu kwa sababu hakumpa utukufu. Akakaa Nebukadreza miaka 7 akila majani porini kama mnyama, ili Mungu aweze kujitukuza kwamba hakuna Mungu ila yeye. Dunia wakati wowote ilipoinuka na kujiona sasa tunaweza, na sisi sasa tumegeuza science na teknolojia kama Mungu wetu, Mungu huleta mafundisho ya mapigo ili aweze kuturudisha tujue kwamba yupo Mungu na yeye hajashirikiana na mwanadamu aliyezaliwa kitu chochote. Yeye ni Mungu, anadumu milele na milele. Kwa hiyo dola ile iliendelea, lakini wakati baada ya Nebukadreza kufa, watoto wake walichukua utawala. Na katika sura ya 5 ya kitabu cha Daniel tunamuona mwanawe mmoja aliyeitwa Belshaza. Huyu akawa mfalme na siku moja akaamua kufanya karamu. Hii ipo katika sura ile ya 5. Na alipokuwa anafanya karamu, amekunywa, amelewa, akawaambia watumishi wake, nendeni mkalete vile vyombo ambavyo baba alivichukua hekaluni kule Yerusalemu. Na hii ilikuwa ni kufuru kubwa, kwa akavileta ili yeye na marafiki zake na masuria wake waweze kuvitumia kwa ajili ya kujifurahisha na kuweza kunywea pombe zao. Mungu akachukia, na wakiwa katikati ya sherehe usiku ule, jambo la ajabu likatokea. Kikatokea kiganja katika ukuta, a hand in the wall, kinaandika maneno ambayo hakuna mtu aliyeweza kuyasoma. Wakaja waganga wote wakashindwa kutafsiri. Mfalme akasema, wote nitawaua. Mama yake akamwambia, yupo mzee mmoja baba yako alimtumia, yule ana roho ya miungu ndani, sio mtu tu wa kawaida, kuna kitu cha tofauti kwake, anaitwa Daniel. Kwa Daniel akaitwa, akaja mfalme akamwambia Daniel, niko tayari kukupa chochote unachotaka, na kwa hiyo kama utanitafsiria. Na Daniel alimwambia tu, vitu vyako kaa navyo, sina haja ya kitu chochote. Lakini maneno yale yameandikwa, au kiganja kile kimeandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Maana yake ufalme wako umepimwa na umeonekana umepungua, na usiku wa leo ufalme wako umetolewa kwa jirani yako. Kwa hiyo wakaja Wamedi na Waperesi. Hawa kimsingi ni wa Iran ambao tunawajua leo. Na kwa hiyo wakaja wakachukua ufalme usiku ule, akauawa na dola ile ikapinduliwa, ikaingia dola ambayo inazungumzwa sasa na kufananishwa na kichwa cha fedha. Sasa haya ni mambo ya kawaida yaliyotokea katika dunia tunayoishi. Na dola ile ilikuwa na nguvu, lakini ilikuwa ni ndogo kuliko dola ile ya kwanza, na walikuwa na udhaifu katika maongozi yao. Nasema udhaifu kwa sababu katika dola ya Kimedi na Wajemi wenyewe sheria ilikuwa na nguvu kuliko mtu. Wakati katika utawala ule wa kwanza Nebukadreza alikuwa ndio top, hawa sheria yao ilikuwa na nguvu sana. Kwa hiyo mfalme akiisha kubali na kitu kikiwa sheria haitanguki. Na kwa hiyo hii ilikuwa ni jaribu, na kwa kiasi fulani liliweza kufanya utawala ukawa sio wa nguvu kama ule wa kwanza. Na dola hii ilidumu kwa miaka 210 na kidogo. Ni muda mrefu kuliko ile ya kwanza, lakini bado haikuwa na nguvu kama ule utawala wa kwanza.
Hapo tunaona mambo mengi katika dola ile ambayo mnayafahamu, wakati ule wakina Esther walipokuwa wamechukuliwa utumwani, kwa sababu hao walikuwa ni watesi wa watu hawa. Ilikuwa ni wakati huo tunaposoma mambo ya ngomeni Shushani kule ni Iran, na hawa walikuwa ndio watawala wa nchi ile. Sasa ilikuwa ni kifua pamoja na mikono, kwa sababu utawala ule ulikuwa na matao mawili, ulikuwa na Wamede, ulikuwa na Waperisi, na kwa hiyo ndio maana unaona kuna kifua cha fedha na kuna mikono. Kwa hiyo ulitawanyika, haukuwa ni utawala uliokuwa na nguvu kama ule wa kwanza, kwa sababu nguvu ilitawanyika katika mataifa mawili. Na baada ya pale ilikuwa sio vigumu sana kushinda utawala ule. Akaja mtawala wa Kiyunani ambaye aliitwa Alexander Mkuu, Alexander the Great. Wale wasomaji wa historia wengi jina hili sio geni, tunalifahamu. Na Alexander the Great alikuwa ni mtawala mbabe. Usijali kwa ajili ya sauti za wanyama waliumbwa nao na Bwana. Kwa hiyo Alexander the Great akawa amekuja akaushinda ule utawala, na huyu alikuwa ni mtawala mbabe sana. Labda ndio maana alifananishwa na tumbo na kiuno cha shaba. Unajua nguvu ya mtu iko kiunoni. Naona hata watu wengine wakitaka kupigana wanafunga kibwebwe, kinafungwa kiunoni, mikanda au mishipi tunaifunga kiunoni. Kwa ilikuwa ni utawala wenye nguvu sana. Alexander alikuwa na nguvu, lakini ni nguvu yake mwenyewe, na alikuwa ni mbabe wa vita. Kwa hiyo alisonga, na labda tutapata muda wakati tukirudia masomo haya tutaangalia unabii mwingine wa Daniel aliyokuwa ameona hizi hizi tawala, lakini kwa fomu ya wanyama katika maono aliyoyaona. Kwa hiyo alisonga magharibi, mashariki, alisonga magharibi, alisonga kusini, na alikuwa na nguvu sana. Akatawala na dola yake ikapanuka sana mpaka Ulaya mashariki, mpaka Ulaya magharibi na mpaka chini huko Afrika kote. Alexander Mkuu aliweza kutawala, na alitawala mpaka alipoanza kuishiwa na nguvu. Na kwa sababu ya namna ya utawala wake, nchi yake alikuwa ameigawa kiutawala katika majimbo na majimbo yale makubwa au maeneo makubwa manne alikuwa nayo na majimbo yake chini. Na kwa hiyo alipokufa wale waliokuwa viongozi wake, majemadari wake wanne wakagawana lile dola, na kwa hiyo utawala ule wa Kiyunani uliishia kugawanyika na kuwa ni mataifa au dola ndogo ndogo nne tofauti. Na ndio hapo sasa ambapo tunaona ukaja utawala wa Kirumi ambao baada ya vita hizo, na ipo historia ndefu mpaka mataifa yanaungana zile dola wakapigana, na ikaja dola ya Kirumi. Dola ya Kirumi inafananishwa na miguu ya chuma. Chuma kwa sababu dola ya Kirumi ilikuwa ni dola ngumu, watawala wake walikuwa ni wagumu. Wengi tunafahamu Nero kwa jina na visa vyake, aliyelitesa kanisa, kwa sababu utawala huu wa Kirumi sasa ambao ndio utawala wa nne ulikuja mpaka wakati wa Kristo, ulikuwa bado ndio uliokuwa unatawala mpaka ulipokuja kuangushwa, lakini ulijikita na kwa kweli walikuwa ni makatili. Nero, mapokeo yanaeleza jinsi ambavyo alikuwa akikaa katika bustani yake usiku, watu wanatundikwa, Kristo walikuwa wanatundikwa katika miti na walikuwa wanamwagiwa lami, na lami ile ilikuwa wanawashwa kama mienge ili tu wafurahie na michezo yao na watu na rafiki zake wanakunywa. Basi yani kulikuwa na ukatili wa hali ya juu, lakini pia walikuwa ni wagumu kwa maana ya sheria zao. Walikuwa ni watu waliotawala kwa nguvu. Na ukiambiwa habari za askari wa Kirumi, basi kama ni sheria utaratibu fulani, ni sheria na utaratibu fulani, na ndio ulivyo. Watu walilazimika Kufuata hivyo. Mpendwa mtu wa Mungu, niseme tu tunapoelekea mwisho wa kipindi chetu cha leo kwamba dola hii ilipokwisha iligawanyika, na tunafahamu kwamba baada ya hapo hatukupata dola tena kubwa iliyotawala dunia. Kukawa na mavurugu na historia, wasomaji wa historia wanafahamu mambo yaliyokuja, dini zikaingia na dini zikaingia tofauti sasa na dini ya Kikristo, na kukawa na vita nyingi na nchi ikagawanyika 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 mpaka ikawa kama miguu ambayo ilikuwa na chuma na udongo, na sasa tunaona dunia imegawanyika, imekuwa ni nchi ndogo ndogo kila mahali, na kuna mataifa yenye nguvu na mataifa nyingine madhaifu. Watu wanajaribu kuungana, lakini tunaona hata miungano yao inakuwa na matatizo, hata ijapoonekana ina nguvu, lakini haina nguvu kubwa kama ambavyo tungelidhani. Sasa tunaona kwamba hii ilikuwa ni miguu, katika maana miguu ya chuma, na unaona miguu ni miwili, kwa kulikuwa na mgawanyiko miwili mikubwa. Wakati huo ndio sasa kukawa na mparaganyiko ulioainisha pande kuu mbili za dunia ambazo ni mashariki na magharibi. Na watu wengi tunakumbuka sana katika kizazi cha sisi tuliotangulia, tunakumbuka sana nguvu iliyokuwepo kati ya migawanyiko hii miwili. Dola ilikuwa imevunjika na sasa ikawa mivutano iko mashariki na magharibi. Tunakumbuka wengine jinsi ambavyo kulikuwa na dola ya Kirusi ambayo ilikuwa na nguvu sana, ilikuwa inaitwa USSR, na dola ile ilikuwa ni kama hivi Marekani ilivyo na nchi nyingi, na isingelikuwa rahisi kufikiria kwamba siku moja unaweza ukaamka ukakuta dola ya Kirumi imevunjika. Ilikuwa sio rahisi, lakini siku moja dola ile ikasambaratika hivi, lakini ili historia ikubaliane na unabii. Na sasa tunapozungumza sasa hivi tunaona kwamba Ulaya ambayo ni dola ile ya zamani ya Warumi inajaribu kurudi na kujikusanya pamoja. Sasa ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa kikiendelea kwa miaka kadhaa sasa, na wale waliokuwa katika dola ya Kirumi wengine wanajaribu kuingia, kuomba waingizwe katika Umoja wa Ulaya, na Ulaya ambayo sasa inaitwa kama ni dola ya Kirumi iliyofufuka inaendelea kupata nguvu, lakini nayo haina nguvu ya uhakika. Tunafahamu kwamba Uingereza sasa wanatoka, tunafahamu habari za Brexit. Ufaransa, yule mama aliyekuwa anagombea uongozi kinyume cha Macron, kama angelikuwa ameshinda, inawezekana na Ufaransa wangejitoa kwa sababu alikuwa katika. Kwa hiyo kuna misukosuko hiyo. Juzi hapa tumepata tatizo duniani la ugonjwa huu wa corona. Nilikuwa nasikiliza bunge la Uingereza la Ulaya leo wanazungumza na wanaomba radhi kwa Italia kwamba wakati Italy ilipoingia katika shida yao hawakuwepo kuwasaidia. Mambo kama haya huwa hayaleti nguvu au umoja, wakati mwingi huwa yanaleta kutengana. Kwa hiyo huwezi kujua nini kitakachotokea, lakini tutaona bado kwamba umoja au mafungamano haya yatakuwa madhaifu, pamoja na kwamba wana sarafu moja, wana bunge moja, wana mambo mengi ambayo wameyatengeneza kwa pamoja, lakini wataendelea kuwa na nguvu, lakini watakuwa vile vile wanakuwa wadhaifu. Tunaelewa, mtu mwingine anaweza akajiuliza, Marekani ni koloni tu wa Marekani, watu wa Ulaya walikwenda kule wakajiestablish, na sasa Marekani imepata nguvu, lakini tunaona dalili za Marekani kutikisika, na kwa hiyo hatujui kitakachotokea baada ya muda mfupi, lakini kitu kitakachopata nguvu itakuwa ni dola ya Ulaya ambayo sasa tunaona EU, European Union, na watajigawa mpaka mwisho, watakuwa na vichwa 10, ndio vile vidole 10 vya kwenye miguu. Wapendwa wa Mungu, ukitizama hata kama ukiangalia ile sanamu kwa kufikiria, unaweza ukaona kwamba kama tuko kwenye vidole vya miguu, basi kwa vyovyote vile tuko mahali ambapo ni karibu sana na ule mwisho. Na niseme tu kwamba hii ni taswira ya dunia yetu toka tulikotoka mpaka sasa, na inakubaliana kabisa na unabii wa Danieli. Sasa tunaangalia habari za siku za mwisho na tumejiuliza, je, hizi ni siku za mwisho? Kipindi kinachofuata wiki ijayo tutaanza kuangalia dalili kama zilivyoelezwa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hatutaacha kuflashback kuangalia mambo fulani ya Agano la Kale, lakini tutajikita sasa kwenye kuangalia dalili za siku za mwisho na kujaribu kuzidadavua dalili zenyewe na matukio yanayotokea katika wakati tulionao. Wapendwa watu wa Mungu, niseme tu kwamba katika fundisho hili utakuja kugundua kwamba tupo karibu kabisa na mwisho wa wakati. Na tunapozungumzia mwisho wa wakati, kanisa litakuwa limeondoka kabla ya mwisho huo. Mimi nachoweza kusema ni kutia moyo, kwa sababu Bwana wetu alikwisha kutuambia hatujui siku wala saa. Kwa wewe ambaye umekwisha kumpokea kama Bwana Mwokozi wako, usilewe katika masumbufu ya dunia, usitishwe na haya mambo yanayotokea ambayo ni mwanzo wa utungu, lakini hebu simama katika imani, kwa sababu Bwana yu malangoni. Na kwa wewe ambaye bado hujampa Yesu maisha yako, unayo nafasi, lakini nafasi finyu. Na nafikiri tunapoendelea mbele na mambo yanayoendelea na elimu ilivyoongezeka na mambo yanayotokea katika science na technology sasa hivi na mambo ya unabii huu, manabii hizi zotabiriwa, utafika mahali utaelewa kwamba tuko mahali ambapo ambaye hatakuwa amesimama upande wa Bwana atakuwa yuko nje, na ambaye atasimama na Bwana na kuvumilia atakuwa yuko ndani. Kwa leo tuishie hapo. Wiki ijayo Jumatano na Alhamisi tena tutakuwepo kwa ajili ya sehemu inayofuata ya fundisho hili muhimu la siku za mwisho. Na nirudie tena kusema mimi ni mchungaji, niko pale TAG, Dar es Salaam International Church. Ni jengo la kitega uchumi kwa watu wa Dar es Salaam, sio jengo ambalo ni geni sana, liko karibu na chuo cha usimamizi wa fedha, na tunakuwa na ibada pale Jumanne na Ijumaa. Sasa hivi tunaangalia namna ya kujiadjust, lakini nikutie moyo kwamba fuatilia vipindi vyetu, fuatilia ukurasa wetu wa YouTube. Ukienda tu kwenye DIC Posta TAG, DIC Posta TAG utatupata. Kuna mafundisho pale mengi yatakayokusaidia, na nikualike, na tunayo page ya Facebook ambayo tunarusha wakati mwingi hizi vile vile live na vile vile ibada zetu inaandikwa Dar es Salaam International Church. Kama ukiingia huko kwa vyovyote vile utatupata. Nikutakie usiku mwema sana popote pale duniani unaponisikiliza. Mimi si mwingine ni mchungaji Engineer Ray Seng'enge kutoka TAG DIC. Mungu akubariki.